Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kwa nguvu kabisa ambayo anapewa na PMBet, ambapo hivi sasa imebaki kama wiki moja tu kupitia promotion yake kubwa kabisa ya Super Royal Sports, ambapo Toyota IST inakwenda kutolewa ndani ya wiki moja zimebaki. Endelea kujichanga ama endelea kupigania nafasi hiyo kama tayari ushafanya hivyo, kuweza kubaki katika ile leaderboard, ambapo kuanzia mikeka yako ambapo itakuwa kitiki, basi unapata zawadi ya ule mkeka. Lakini pia mbali na hapo utaendelea kupata pesa ya ziada ama fedha ya ziada ambayo wanapewa washindi ambao wapo katika ile leaderboard. Na kikubwa zaidi hivi sasa michuano ya Euro ikiendelea kule barani Ulaya pamoja na ligi zingine. Kikubwa zaidi tembelea katika www.pmbet.co.tz.
Nataka kusema neno moja. Nimemsikiliza Msigwa jana akiwa Dar es Salaam katika jimbo la Kawe akihutubia ule mkutano. Amemtukana sana mwenyekiti wetu Mbowe. Labda watu wajue kitu kimoja, yani wamjue Msigwa kwa kifupi. Sitaki kuongea mengi sana kuhusu Msigwa. Nitampa mileage ambayo haina maana, lakini nitaongea kwa ufupi sana. Kwanza, Msigwa ni form 4 failure. Msigwa amesoma seminari na alifeli, alipata division 4 ya mwisho. Lakini wakati huo anasoma kulikuwa na mchungaji ambaye alikuwa anafundisha pale, lakini huyo mchungaji alikuwa ni mtu wa South Africa. Akampenda Msigwa kwa sababu alikuwa anaweza kuimba, lakini alikuwa mjanja mjanja, alikuwa anajua kupiga gitaa au kinanda. Akamchukua na kumpeleka South Africa kama houseboy. Baada ya kufika kule amefanya kazi kwa yule mchungaji. Yule mchungaji akampenda, akampeleka kusomea certificate ya uinjilisti. Ndio maana huwa anatamba sijui nini vimisamiati vingi. Alisomeshwa na huyo mchungaji South Africa, alipata certificate ya mambo ya dini. Ndio maana ni mtu ambaye anajua vimisamiati vingi sana. Baada ya hapo alirudi Tanzania, lakini hakurudi mtupu, alipewa mitumba. Zamani kama unajua historia, ukienda nje ukirudi unarudi na mitumba. Ile mitumba wale wa nje huwa wanatoa kama sadaka, yani wanakupa ukagawie wenye uhitaji. Lakini bahati mbaya sana Msigwa alipofika Tanzania alifanya kama biashara. Ndio ujue Msigwa ni nani. Alikuja na ile mitumba aje agawie watoto yatima Tanzania na agawie watu wasiojiweza. Alifanya kama biashara, ndio maana kuna kipindi Msigwa alikuwa anauza mitumba. Ile mitumba alitoka nayo South Africa. Baada ya hapo akapata tu hela kidogo akala. Yaani Msigwa na hela hawajawahi kaa sehemu moja na zikabaki salama. Alipofilisika kwenye mitumba akaanzisha kanisa ambalo hilo kanisa ilikuwa inaitwa Vineyard Church ambalo lipo, lakini hilo kanisa lenyewe halijawahi ungwa mkono hata na familia yake. Baada ya kuanzisha lile kanisa ameenda nalo akaona bado ile biashara ya kanisa hailipi kwa sababu ya janja janja zake. Msigwa akaenda TLP. Alipofika TLP akakuta kuna njaa njaa, bado akahama akaenda NCR. Alipoenda NCR akaona huku mambo bado ni magumu, ndo akaja Chadema. Chadema nafikiri mmeziona picha zake. Chadema alikuja tukampokea, tukaanza kumblandi taratibu, tukaanza kumblandi. Mwenyekiti akambeba zaidi, akaona kama kuna kitu huyu huenda anacho kichwani. Akambeba akawa mwenyekiti wetu wa kanda, lakini akiwa kiungwa mkono kwa awamu zake zote mbili na mwenyekiti taifa. Lakini safari hii sisi vijana wa chama tuko vizuri, tunajitambua. Tulisema hatutaki uchaguzi wa kanda uingiliwe. Lakini akiwa mwenyekiti wa kanda ameumiza sana vijana wa Chadema. Tulikuwa na wakina vijana walikuwa wanaitwa Dadi Igogo Iringa mjini, wakina Liata, wakina Nyarusi, wakina Mfugwa, wameshughulikiwa sana kwenye utawala wake akiwa kama mwenyekiti wa kanda. Ameleta Msigwa, labda niwaambie tu CCM. Msigwa ni mtu anayeamini kwamba yeye ana akili kuliko mtu mwingine yeyote yule hapa Tanzania. Na ndio maana bahati nzuri CCM tatizo wa saurifu. Hata jana kwenye speech yake akiwa Dar es Salaam amesema akili ndogo haiwezi kutawala akili kubwa. Lakini CCM wamempigia makofi. Wameshasahau kwamba hiyo lugha aliongea akiwa anaituhumu CCM kwamba CCM ndio imetengeneza matatizo, yale matatizo hayawezi kutatuliwa na akili ile ile iliyotengeneza. Aliongea bungeni akiwa mbunge wa Chadema, anasema hatuwezi kutatua matatizo kwa akili ile ile iliyotengeneza na hatuwezi kutawaliwa na akili ndogo. Akili ndogo haiwezi kutawala akili kubwa. Jana amerudia, wanapiga makofi. Hii nchi hii bado tuna shida ya uelewa. Msigwa manake jana ameendelea pia kukumbushia kwamba haiamini hata hiyo CCM yenyewe. Sasa nataka kusema nini? Amemshughulikia sana mwenyekiti wetu Mbowe akiamini amefanikiwa. Tofauti ya Msigwa na Mbowe ni moja.
Mbowe kwanza ni kiongozi, lakini pili, Mbowe ametokea royal family. Mbowe ametokea familia bora. Msigwa ametokea familia ya kimasikini, Makete huko. Hata kijijini kwao hata pakufikia tu hana. Makete, Msigwa ni wa Makete. Ana hasira na mwenyekiti wetu Mbowe kwa sababu Mbowe ana historia ya kutokea kwenye royal family. Royal family ni familia ambazo hazishangai pesa, hazishangai mali. Yaani mali, Mbowe amezaliwa mali anazikuta, babaka alishatafutaga enzi hizo. Kwa hiyo kila alichonacho Mbowe, Msigwa anaona wivu. Yaani anaona kwa nini mimi sina? Yeye amezaliwa kwenye familia maskini. Yaani yeye amezaliwa familia maskini. Kwa hiyo ana mtu yeyote aliyezaliwa familia maskini asiyejitambua huwa anakuwa na wivu. Kwa hiyo ana wivu, ana hila za personally na mwenyekiti wetu. Lakini pia Msigwa amemuita mwenyekiti wetu Nkurunziza. Yeye ni dikteta. Kamsigwa popote kalipo kanataka kenye kawe ndo katawala. Kwanza ni wataarifu tu CCM. Kwanza tunashukuru mmemchukua Msigwa kwa sababu alikuwa ni mvurugaji. Tulikuwa tunamvumilia tu. Lakini Msigwa popote alipo ni mtengeneza majungu, ni mzee wa fitina, ni mnafiki. Kwa hiyo nina uhakika ataingia CCM kwa kuivuruga, na bahati mbaya sana amekuja CCM kwa kutarget cheo. Hizi kelele zote si anatafuta kiki ili CCM muone kama mmelamba mtu sahihi. Nyinyi mmelamba jokeli. Kwa wale waliocheza karata, hilo ni jokeli. Msigwa, ningekuwa mimi ndo mwana CCM, kwanza hakuwa hata na sifa ya kupanda jukwani kuinadi CCM. Katika watu ambao wameizungumzia negative CCM, yani vibaya CCM na kuitukana vibaya CCM na kuidharau kwamba ina akili ndogo, ni Msigwa. Lakini bahati mbaya kwa sababu CCM wetu ndo wale wale wazee wa kupiga makofi kwenye kila kitu, changamoto yake ndo hiyo, na hata Msigwa akiongea wameshasahau yote ambayo Msigwa aliyafanya. Lakini pia nimemsikia akisema kwamba mwenyekiti wetu Freeman Mbowe anafuja mali za chama. Jamani, vitu vingine unahitaji tu kutumia akili ya kawaida. Chadema ina mali gani? Lakini hiyo hiyo Chadema inakaguliwa kila mwaka na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na kila mwaka tunapata hati safi. Kwanza si hatuna mali. Sisi sio mafisadi, sisi hatujaishika dola, hatuwezi kuwa na mali. Sasa na fisadi nini huyo mwenyekiti? Huyo Mbowe anakula mali za Chadema, mali zipi? Hatuna. Kila kinachofanyika kwenye chama hiki ni wanachama wanapambana, wanajitolea, wanachangishana. Lakini pia ukitaka kugombana na Msigwa, mdai vyeti. Msigwa hana vyeti pale alipo. Sasa nyinyi CCM ambao mmeona Msigwa ni hazina, mtengenezeni vyeti ili mpe ukuu wa wilaya, kwa sababu kwa sasa pale alipo hata kuwa mkuu wa wilaya tu hana sifa. Sasa mtampaje huo ukuu wa wilaya? Maana lazima mtengenezee vyeti ndio mpe huo ukuu wa wilaya ili azeeke haraka. La sivyo ataendelea kubweka. Anahitaji kufugwa, usipomlisha anang'ata. Kwa hiyo CCM wana kazi ya kumfuga Msigwa. Wasipomlisha vizuri anaanza kuwang'ata wao wenyewe, ataanza kuwachonganisha, kuwagombanisha. Cha msingi tu hajala. Kwa hiyo wamtunze vizuri, mifupa mifupa nini, ili mbwa asing'ate watu, ili asilete shida. Na mimi nafikiri UDC angekuwa na vyeti ulikuwa unamfaa sana. Na kwa sababu CCM mnaweza kufanya lolote, mpeni tu UDC basi atulie. Kwa sababu hizo kelele zote ni njaa, inaonekana fungu mlilompa halitoshi. Huyu ni Idi Amin dada, lakini nimalizie kwa kusema mimi nina hofu ya Mungu. Kwa hiyo Msigwa na wengine kwa nia njema tu akasome mstari unaosema, lengo ni kwamba kulikuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa Msigwa kuhamia CCM na akaendelea kuwa mwana CCM akiwa kimya akisubiri uteuzi wake, lakini Msigwa amekuwa mchokozi. Basi naachana naye kwa Mithali 10:14 inasema, watu wenye akili huweka akiba ya maarifa, bali kinywa cha mpumbavu ni uangamivu ulio karibu. Yaani watu wenye hekima huweka akiba ya maneno, lakini kinywa cha mpumbavu hulopoka. Ndo Msigwa huyo sasa.